Ana mtaji wake wa kuweza kufanya mandazi shilingi 10,000, 20,000 kwa mwezi, anamiliki 5,000, basi ataweka hiyo 5,000 kila mwezi, na sisi tunamuongezea kama 5,000, 10,000 tunamwekea kwenye mfuko huu wa ZSSF. Atakapokuwa hawezi kufanya kazi, yani kishakuwa mzee, tunamrejeshea mafao yake pamoja na zile za kwetu sisi, zitamsaidia katika kuendeleza maisha. Huo ndio mpango wetu sisi kwanza. Kwa hiyo sio wakulima tu, watu wote watakuwa na kiinua mgongo watapokuwa uzeeni, kwa kujiwekea wao wenyewe akiba kiasi fulani kidogo hivi, na serikali sisi tunawasaidia, tunaongezea, tunawekea. Atakapokuwa hawezi kufanya kazi, tunampa kiinua mgongo chake. Huo ndio mpango wetu sisi ACT Wazalendo.
Shukran sana Bwana Hamad Rashid kutoka ADC kuhusu kiinua mgongo kwa wakulima, unaizungumzia vipi?
Kwanza, kama tunafahamu, Zanzibar ni nchi ya wakulima na wafanyakazi, na wakulima wadogo wadogo kwa takwimu za serikali ni kama 700,000. ADC tulichokifanya kwanza, tumehakikisha katika maeneo yao wanaishi tunaanzishia mifuko ambayo haina riba ya kuweza kupata mapato. Mfano sasa hivi Mwambe wana kama 45 milioni wanajikopesha wenyewe, wanaendeleza. Watu hawa sasa lazima wafundishwe namna ya kuweka akiba. Waweke akiba katika banks ambazo hazina riba ili waweze kujikua kuwa na kipato chao wenyewe. Kila pili ni swala zima la insurance, yani bima. Wafanyakazi wanapata bima lakini wakulima hawapati bima. ADC nasema watu hao vile vile na wao tuhakikishe wanapata bima ya maisha, wanapata bima ya afya, wanapata bima ya elimu. Hizo ndio njia ambazo zinaweza kumsaidia mkulima akawa na uhakika wa mapato yake. Kila tatu na la msingi sana ni lile la kuhakikisha kabisa kila sehemu anaolima mkulima anazalisha kiwango ambacho kinamtosheleza. Nitoe uzoefu mdogo tu, tumekuta sisi pale magereza Dar es Salaam hekta moja ya Bagamoyo tukitoa tani 7. Hakuna sababu mkulima avune pishi 5, 10, 15. Mwezeshe avune chakula chake, apate na akiba. Huyo ataweza kuweka akiba, na utakimfundisha namna ya kuweka akiba ataweza kuziweka vizuri, na mifuko ya jamii pamoja na insurance zilizopo, zile policy za insurance zimfikie mkulima. Mimi naamini mkulima huyo hatakuwa na tatizo tena anapozeeka na kutafuta kiinua mgongo.
Asante sana. Sasa naomba nimwite Bwana Omar Said Shaban ili aweze kuja kuuliza swali lake kwa wagombea, na kama nilivyokuwa nimesema hapo awali, tupo pia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kama unataka kuchangia, unataka kuuliza swali, basi fursa ni hii, si lazima uwe ndani ya ukumbi. Ufuate @MkikiMkiki kwa kupitia Twitter, Facebook na Jamii Forums. Naomba nimkaribishe Omar Said Shaban, karibu sana.
Asante. Jina langu naitwa Omar Said Shabani, ni wakili lakini mwenyekiti wa jumuiya ya uwekezaji katika sekta ya utalii Zanzibar. Mimi nataka kujua tu mipango ya wagombea katika kukuza, ukiacha ile mipango ambayo tayari ipo, tunafahamu, tunaijua, mipango ambayo ni exceptional waliokuwa nayo wagombea katika kukuza na kuiboresha sekta ya utalii hapa Zanzibar kama nguzo muhimu ya uchumi wa Zanzibar. Asante.
Swali nzuri sana na mwafaka, na naomba nianze na Bwana Hamisi Lila kutoka ACT Wazalendo. Karibu sana.
Asante sana. Nikijibu swala la Bwana Omar Said Shabani, sisi ACT Wazalendo kwanza ridhaa ya kuongoza nchi hii tumetizama eneo hili la utalii. Kwanza kabisa ni kuondoa vikwazo vidogo vidogo na tunahakikisha kwamba tunaingiza watalii wale utalii wa kisasa kabisa, na pia kusimamia haya mapato ya utalii zaidi. Tutakuwa na mipango mizuri na tutahakikisha kwamba utalii wetu tunafanya ule utalii wa kisasa, sio utalii wa, kuna utalii unaitwa vishuka, si kama hivyo, hapana. Tutaboresha utalii ili tuweze kupokea watalii wa kisasa ili pato letu liweze kuongezeka. Kama kuna vikwazo tutaangalia, kama kuna vikwazo tutaondosha, kwa sababu sijui sasa kwa nini, lakini sisi tutaweka mipango mizuri ya kuweza kufanya utalii ili uongezeke, ili pato la taifa liongezeke.
Shukran sana. Bwana Hamad Rashid, kwa ADC mnazungumzia vipi katika kutangaza na kukuza sekta ya utalii?
Kwanza tunatambua kwamba sekta ya utalii ndio inaongoza hapa Zanzibar kwa kuingiza pesa za kigeni. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ni kuitambua sekta binafsi inayoshiriki katika sekta hii ya utalii. Tatizo tulilopo katika nchi zetu nyingi hizi, bado sekta ya binafsi haijatambuliwa rasmi, haijapewa msukumo unaostahili. Kwanza uitambue ile sekta binafsi na tuipe msukumo kwamba iweze kufanya lile analotaka kufanya. Hilo la kwanza. Kila pili, Watalii wenyewe wanapofika hapa wanahitaji vitu vitatu vya msingi sana. Kwanza, wanahitaji amani na utulivu. Serikali lazima ijikite katika kuhakikisha kabisa kuna amani na utulivu ili mtalii aweze kufika, kwa sababu mtalii ni watu, ni biashara nyeti sana. Kama kidogo kuna tetemeko la usalama hawezi kufika. Kila tatu, tuhakikishe kama kuna hoteli ambazo zinaweza kumweka mtalii vizuri. Ziko hoteli zinatoza mpaka dola 3500, 7000 ziko nimezikuta. Inahitaji kuwa na mtalii ambaye anaweza kufika pahali penye usalama, lakini kipo kitanda kizuri cha kuweza kulala yeye na akaweza kukilipia. Kila tatu ni huduma yenyewe ya kuingia Zanzibar. Hivi sasa Zanzibar ili uingie unalipia huko kwa nje. Tunasema kutumia electronic payment, visa inaweza ikalipwa huko kwa nje kwa kutumia mtandao, akafika mtalii. Leo lazima mtalii aende kwenye ubalozi ili apate visa. Tunasema hapana, alipe kwa mtandao. Kwanza uta save revenue, hazitopotea, kwa zinapotea kwa kiwango kikubwa sana. Lakini la pili, mtalii atakuwa ana access ya kufika ndani ya nchi kwa urahisi zaidi. Lakini la msingi vile vile ni kuhakikisha kabisa matumizi yanayotokana na utalii yakuze sekta ya utalii. Utalii unahitaji kutangazwa. Utalii kama hutangazwi sawa sawa, hamwezi kupata mapato hata kidogo.
Asante sana Bwana Mohamed Rashid, kwa upande wa Chaumma mnazungumzia vipi sekta ya utalii?
Sisi kwa upande wa Chaumma, sekta ya utalii tunaangalia kwa sehemu mbili, sehemu ya mwananchi na sehemu ya investors. Sasa hivi ni kwamba mikataba ya watalii wanaokuja kuinvest sasa hivi hapa, wale ma investors wanaokuja kufanya investment, mikataba yao inakuwa haiaminiki na nchi. Serikali mikataba yao inakuwa haiko sawasawa, na baadaye tunasababisha malumbano mengi na kukosesha mapato ya nchi. Sisi tutakapoingia madarakani inshallah, tutahakikisha kwamba tunamlinda investors ili aweze kupata kufanya kazi yake kwa furaha kabisa. Na yule ambaye amekwenda kufanya investment pale sehemu, yule mwenye ardhi naye tutaweza kudili naye kwamba aweze kupata pato kutoka kwa wale investors mwaka hadi mwaka, kulikoni kwamba mikataba ile inakuwa inayumba na matokeo yake wale wanaokuja kufanya biashara zile wanakuwa hawana uhakika na mali zao, umaliziaji wake. Sasa kwa sababu utalii ni nguzo moja ya uchumi wa nchi hii, tunataka tuweke biashara hii iwe wazi, transparent, na sio mtu anasumbuliwa na mkusanya kodi kupita kwenye gari lake akaenda kwenye hoteli akauliza leo wageni wangapi. Tutafanya njia madhubuti ya kuweza kulipa mtalii kodi kutokana na hali aliyokuwa ametumia Zanzibar. Moja kwa moja serikali kuu iwe inapata mapato yake bila kumtuma mtu physical kwenda. Hii inasababisha mapato kupotea njiani, bargain. Sisi tutafanya mikakati mizuri kuwavutia wa investors ili wajione kwamba wana haki zao, na tutawalinda kwa nguvu zote kwamba hizi ni haki zenu na wananchi ni haki zao, bila kuwa wao wanagombana watu wawili, mwenye ardhi na mwenye.
Asante sana, asante sana. Naomba nimkaribishe Salma Ayub. Salma Ayub ana swali la msingi hapa linalohusu utawala na haki za binadamu. Salma, karibu uulize swali lako.
Kwa jina naitwa Salma Ibrahim. Assalamu alaikum. Swala langu ni kuwa pindipo mtakapochaguliwa kugombea urais na mkafanikiwa kuingia katika madaraka, mtawasaidia vipi wanawake ili kupata haki zao za msingi na za lazima kutokana na unyanyasaji ambao unaendelea na hujapatikana ufumbuzi ambao tukajisikia na sisi kama tupo katika jamii ya kawaida? Na ni hivyo tu, asante.
Asante sana, swali la msingi sana hilo. Naomba Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed uanze kwa kulijibu hilo swali.
Kwanza nishukuru sana kwa swali na niseme tu kwamba ADC moja ambalo tunalikazia sana, kama nilivyosema, tunautambua uwepo wa Mwenyezi Mungu, ni kwamba hizi haki za wanawake ziko zinatambulika katika sheria zetu, iko mikataba ya kimataifa. Tutahakikisha kwamba enforcement ipo. Tatizo kubwa la nchi yetu, zipo sheria lakini hazisimamiwi vizuri. Kazi ya kwanza ya ADC ni kuhakikisha utawala wa sheria upo. Kwa utawala wa sheria upo, unyanyasaji utaweza kupungua. Unyanyasaji unatokea kwa sababu law enforcement imekuwa ni tatizo la msingi, si katika sekta hii tu, katika sekta nyingi. Leo mama kwa mfano akipata matatizo ya kunyanyaswa, basi sheria zinapindwa pindwa kiasi kwamba yule mama anajisikia si rahisi kwake kwenda kutoa ushahidi.
Kama enforcement zikifanywa vizuri, law enforcement ikisimamiwa vizuri, mama huyu atapata haki za kulindwa, atahojiwa na mwanamke, atahukumiwa na mwanamke. Mimi nafikiri atakuwa na uhuru zaidi wa kuweza kufanya kazi. Lakini zile tawala, mambo mengine ya kisheria yale, sheria za kwenye kadhi huko na kadhalika mahakamani, nazo vile vile zisimamiwe, watu wapate haki zao. Pahala kama hapapatikani haki, jinsia zote mbili zinakuwa na matatizo. Ikiwa jinsia ya wanaume ina matatizo na jinsia ya wanawake itakuwa na matatizo. Ni vizuri tuhakikishe watu wote wako kwenye sheria, na ADC imejipanga vizuri katika kusimamia utawala wa sheria. Bila ya utawala wa sheria huwezi ukaondoka matatizo ya jinsia. Tuna ndugu zetu hao albino na kadhalika, leo wanakatwa mikono, ngozi zinauzwa, lakini kunahitaji law enforcement ya kutosha kabisa kuhakikisha kabisa adhabu zinatolewa kwa yule anayehusika na taifa linaelewa kwamba uongozi uliopo haupendi hilo jambo la unyanyasaji litokee.
Asante, asante sana Mheshimiwa Mohamed Mansur Rashid. Hili swali la kuhakikishia akina mama kwamba unyanyasaji wa kijinsia unakwisha kabisa, mtalishughulikiaje?
Mimi niseme kwanza, wanawake tunawapa kipaumbele katika chama chetu, na ndio maana katika chama chetu wagombea wengi ni wanawake. Hilo tu ujue kwamba ni mfano tunaelekea huko. Na katika kampeni zangu nilisema kwamba nitasamehe wale ambao waliko chuo cha mafunzo, lakini nikasisitiza kwamba wale ambao wanawadhalilisha watoto na wanawake sitowasamehe. Hiyo ni mfano wa pili kuonekana kwamba tayari na wajali sana wanawake. Na la tatu, niligombania sana kwamba kuna taasisi hizi ambazo ni za ZSSF. Nimewahi kusema kwamba ZSSF wanawanyonya sana hasa wanawake. NSSF wao mwanamke anapokwenda kujifungua analipwa milioni 1 na anaporudi kujifungua analipwa milioni 1. Kwa maana hiyo ni milioni 2. ZSSF wao wanamlipa 40,000. Baada ya kelele nyingi nasikia sasa wameweka 80,000. Huo ni unyanyasaji ambao wa dhahiri kabisa. Sisi tutakapochukua madaraka inshallah tutahakikisha kwamba mwanamke anapata haki zake zile zilizoletwa katika kikatiba na tutamlinda kisheria kwa mujibu wa sheria iliyokuwa imewekwa. Na kuhakikishieni kwamba wanawake tunaona hilo ni tendo kubwa la kudhalilishwa, nyinyi mkiwa mnatoa jasho lenu, lakini malipo yake mnabakia kulalamika. Asanteni.
Asante, asante sana Mheshimiwa Rashid. Sasa Bwana Hamis Idd Lila, hili swali mnalionaje? Mtalijibu vipi kuhakikisha kwamba mnatokomeza kabisa unyanyasaji wa kijinsia?
Sisi ACT Wazalendo tutahakikisha kwamba wizara inayoshughulika na wanawake, sababu ipo wizara inayoshughulika na wanawake na watoto, tutaiboresha hiyo wizara iwe makini ili kuweza kushughulika na matatizo haya ya wanawake ya unyanyasaji na jinsia. Pia tutaongezea wizara, kutakuwa na dawati maalum litakaloshughulika na masuala ya wanawake na watoto. Naamini tukifanya hivyo na viongozi wake wengi wanakuwa ni wao wanawake wenyewe, sababu wanawake sasa hivi wamesoma sana. Maana tutachagua wanawake ambao wamesoma wako vizuri na nini, tutafanya ndio viongozi wa kushughulikia wizara hiyo wanawake na watoto ili wasiendelee kunyanyaswa. Hii yote inatokana na kwamba kesi zao mara nyingi zinaamuliwa na wanaume, na wao wenyewe pia saa nyingine wanakuwa wanarudi nyuma kumsaidia mwanamke mwenzake. Katokea tatizo, labda akaona mwenzake kabakwa, akafanya nini, akiitwa kutoa ushahidi mara nyingine anakataa. Kwaona nyinyi pia wanawake mpendane, mwe kitu kimoja. Inapotokea tatizo mwenzako mwenzi kafika na tatizo, basi umunge mkono. Lakini sisi tutahakikisha tunasimamia wizara ya wanawake na watoto kuona kwamba haki za wanawake na watoto zinapatikana, huu unyanyasaji unaondoka, kwa sababu ukinyanyasa mwanamke ni sawa sana kwamba umetunyanyasa sote. Wanawake ndio mama zetu, wanawake ndio wake zetu hao hao. Bila mwanamke maanake sisi sote tungekuwa hatupo hapa. Kwa maana hiyo, serikali yangu mimi ya ACT Wazalendo itahakikisha kwamba wanawake haki zao zote za msingi wanazipata.
Asante sana, asante kwa majibu yenu. Sasa kama tulivyosema ni kwamba tunapokea maswali kutoka mitandao ya kijamii, na hapa ningependa kuuliza swali lililotoka kwa Gwakisa Lwembe kupitia njia ya Facebook. Yeye swali lake ni hili: utafiti unaonyesha rushwa kuwa tatizo kubwa katika kitengo cha polisi. Je, ikiwa wananchi watakupa ridhaa ya kuwaongoza kwa miaka 5 ijayo, serikali yako imejipanga kuchukua hatua gani Kupambana na rushwa katika sekta hiyo muhimu Zanzibar? Mheshimiwa Mohamed Mansur Rashid, naomba tuanze na wewe kujibu hilo swali. Karibu.
Asante. Mimi nasema mti hauwezi kuwa mkubwa bila mzizi wake. Mzizi wake kuchukua rushwa kwenye polisi manake ni kwamba huna utawala bora. Utawala ukiwa bora, rushwa umeiondosha. Lakini hawa watu wa katikati hao, kutoka katibu mkuu wa wizara mpaka kufika chini, hawa ndio wanaosababisha rushwa katika nchi, na kwa sababu wanakuwa wanafanya mambo kinyume na utaratibu uliokuwa umewekwa wa kifedha. Sasa sisi tunasema kwamba si jeshi la polisi, kama mwenzangu alizungumzia kwamba takwimu hizi zilivyo inawezekana zikawa haziko sahihi. Rushwa inatoka kutoka kwa mawaziri. Kwa hiyo awe ametoka waziri wa mambo ya ndani, katibu mkuu mambo ya ndani, wao hawa ndio wanaosababisha hadi huku chini kukawa kuna rushwa. Mzizi ukioza na mti wake utaoza. Asante.
Asante. Asante sana. Naomba nimtupie hili swali Mheshimiwa Hamis Lila, swali la kuhusu rushwa. Mtalitokomezaje hili tatizo la rushwa hasa katika sekta ya polisi?
Mimi kwa upande wangu ACT Wazalendo naamini kwamba rushwa inasababishwa na mambo mengi. Kwanza rushwa kuna vishawishi. Unaweza ukapokea rushwa kwa kupata vishawishi kwa yule mtoaji mwenyewe. Inawezekana mtu anataka haki, anataka ufanyie haki haraka haraka na nini, anaweza akakushawishi mwenyewe ukapokea rushwa. Na kuna rushwa nyingine wanapokea ndugu zetu askari kutokana na ugumu wa maisha. Askari kwa kweli kipato chao ni kidogo sana. Tena sana sana, hakiridhishi kabisa katika maisha yao. Kwa maana wanakuwa wale ambao sio waaminifu, sio wote. Wale waliokuwa sio waaminifu anaona hapa kwa vile kuna burungutu kidogo, wacha nipokee, kutokana na hali ya maisha ilivyo. Tukiwaangalia vizuri askari, naamini rushwa itapungua. Na kama itaendelea, basi serikali yangu kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano, basi nitapambana nao. Nitaunda kikosi cha kuzuia rushwa ambacho kitakuwa na wataalamu waliosoma vizuri, tuwakamate, na tukimkamata maana yake ni kumfukuza kazi tu, hakuna adhabu nyingine. Tukimkamata askari kapokea rushwa, baada ya kwamba anaangaliwa vizuri, sisi tunamsamehe, tunamfukuza kazi, aende kwa wakalima, sababu tayari tunamwangalia. Akipokea rushwa hakuna sababu. Sisi tutapambana nao rushwa mpaka mwisho, kwa sababu rushwa ni adui wa haki. Ukizoea kupokea rushwa, maana yake taifa unarudisha nyuma. Mnyonge anakuwa apate haki yake, kwa sababu mpaka atoe rushwa ndio ahudumie, kitu ambacho serikali yangu haitokubaliana nacho kabisa.
Asante sana. Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, mnalijibu vipi hili swali la kumaliza tatizo la rushwa?
Kwanza tunalielewa kama tatizo la rushwa ni tatizo kubwa, kwa sababu ukichukua tu Tanzania peke yake chini ya dola bilioni milioni 300 zinahama kwa njia mbalimbali ya rushwa kwenda nje. Hilo ni tatizo la msingi sana. Kwa hivyo lazima ukilitizama, usilitizame kwa chombo kimoja, taasisi moja, hapana, ulitizame kwa ukubwa wake. Lakini la kwanza nisema ni ile swala zima la enforcement. Tumejifunza wenzetu wengine, unapopatwa na tatizo la tuhuma tu ya rushwa, siku ile ile unaondoshwa kazini, unakaa nje, baada ya mwezi mmoja uchunguzi umemalizika, unarudishwa kazini kama unakosa, kama unakosa unahukumiwa. Hili ni jambo la msingi. Haiwezekani kesi ya rushwa ikachukua miezi miwili, mitatu, mitano, unapandikiza watu wengine waone kama rushwa ipo na inalelewa. Lakini vile vile kuna matatizo mengine ya kimsingi ambayo lazima uyaondoshe, kwamba mtu anapotaka kupata huduma, kwa nini aende kila siku ofisini akirudi? Wakati kuna mitandao sasa hivi, kuna utaratibu, ukienda Ghana pale, ukifika una sign form, unapewa fomu yako, unajaza, nasema mimi nina tatizo fulani, linatatuliwa tatizo, ama unatolewa kwenye message au unatolewa kwenye email au unaambiwa njoo tarehe fulani, siku fulani, tatizo lako lipo na fulani analishughulikia. Huu msururu wa watu kakaa huu unasababisha rushwa. Tuondokane na matatizo, tutumie teknolojia zilizopo ili kuweza kupambana na rushwa. Nimetoa mfano hapa wa electronic procurement. Kwenye ununuzi kuna rushwa ya 80%. Kama mnaanzisha utaratibu wa kununua kwa mtandao, rushwa unaipunguza kwa asilimia zaidi ya 70. Tukichukua hatua hizo, ADC tunaamini kwa applying new technologies, kwa enforcement ya sheria, rushwa tunaweza tukapambana nayo katika kiwango kikubwa sana.
Asante sana, tunashukuru. Sasa tutachukua dakika chache kwa ajili ya mapumziko mafupi, lakini tunaomba kuendelea kuwakumbusha watazamaji wetu kwamba hata kama hauko hapa ukumbini katika mji mkongwe Zanzibar, lakini bado tupo na wagombea na unaweza kutuma maswali yako au swali lako kupitia mitandao ya kijamii. Tupo Twitter @MkikiMkiki, tupo Facebook pia inaitwa Mkiki Mkiki, tupo hata Instagram na pia tupo Jamii Forum. Basi wakati ni huu utume swali lako tuweze kuwahoji, kuwapima na kuwachuja wagombea urais Zanzibar. Tutarudi baada ya mapumziko mafupi.
Kama ilivyo katika Tanzania kwa ujumla, uchumi wa Zanzibar umekuwa kwa kasi nzuri kwa miaka ya hivi karibuni, takriban asilimia 6 mpaka 7 kwa mwaka. Kwa hiyo, Tanzania kwa ujumla na visiwa vya Zanzibar ni kati ya nchi chache zinazokuwa kwa kasi kubwa duniani. Kutokana na haya, wastani wa pato la kila Mzanzibari imeongezeka pia. Kwa sasa, pato la Wazanzibari ni zaidi ya mara mbili ya pato la miaka 10 iliyopita. Hata hivyo, si kwamba Wazanzibari hawana matatizo na malalamiko. Suala moja kubwa ni katiba ya muungano kati ya visiwa vya Zanzibar na Tanzania bara. Asilimia kubwa ya Wazanzibari wangependa katiba ibadilishwe. Takriban asilimia 90 wangependa ama kuongezwa uhuru wa Zanzibar kujitawala au mfumo wa serikali tatu, ila maoni ya watu wa Tanzania bara ni tofauti, ambapo wananchi wamegawanyika kati ya wanaopendekeza mfumo wa serikali tatu, mfumo uliopo wa serikali mbili na mfumo wa serikali moja. Wakiulizwa kama wangependa zaidi mfumo wa serikali mbili au tatu, 8 kati ya kila Wazanzibari 10 wanapendekeza serikali tatu, ila kwa Tanzania bara chini ya nusu wanaunga mkono mfumo huo. Inawezekana kuwa maoni haya tofauti ni kutokana na Wazanzibari kujisikia zaidi kuwa Wazanzibari kuliko Watanzania. 7 kati ya 10 wanajisikia tu kuwa Mzanzibari, wakati 15% tu ya Wazanzibari wanajisikia kuwa Mtanzania tu. Suala kubwa lingine ni gesi asilia. Pamoja na uwezekano wa pato la serikali na wananchi kuongezeka, wakiulizwa Wazanzibari wana matumaini? Ikiwa asilimia 44 wanasema gesi italeta mabadiliko mazuri visiwani, ila kuna wengine wanaohofia kuwa gesi haitaleta mabadiliko yoyote. Asilimia 14 wanaamini hivyo au kuleta mabadiliko mabaya, ni asilimia 20 wanaamini hilo. Inawezekana kuwa wanaohofia hivyo ni kutokana na tatizo la rushwa. Asilimia kubwa sana ya Wazanzibari, 9 kati ya 10, wanasema hali ya rushwa ni mbaya zaidi kwa sasa kuliko ilivyokuwa miaka 10 iliyopita. Wakiulizwa kuhusu hali ya rushwa katika taasisi na sekta mbalimbali, wananchi wanasema hali ni mbaya zaidi katika polisi na huduma za afya. Zaidi ya nusu ya Wazanzibari walisema kuwa rushwa inatokea mara nyingi katika sekta hizi mbili. Kwa miaka ya nyuma, vipindi vya uchaguzi vimeleta mivutano katika jamii ya Zanzibar, ila kwa mwaka 2015 kuna matumaini. Ukilinganisha na miaka ya nyuma, Wazanzibari hivi sasa wenye hofu ya vitisho vya siasa au vurugu ni wachache sana mwaka huu. Tuangalie na huduma za jamii. Kati ya mwaka 2002 hadi 2012 kulikuwa na ongezeko dogo la kaya zenye maji ya bomba. Kwa kipindi hicho hicho kulikuwa na ongezeko kubwa zaidi la kaya zenye umeme. Ila kwa upande wa usafi na vyoo, Zanzibar imegawanyika sana. Katika mkoa wa Urban West mjini Magharibi, karibia nyumba zote zina choo, asilimia 99. Pengine Unguja asilimia ya nyumba zenye choo ni kubwa. Hata hivyo, katika kisiwa cha Pemba ni asilimia 40 tu mpaka 50 ya nyumba hazina vyoo. Kwa upande wa afya, Zanzibar imechukua hatua kubwa kupambana na malaria. Asilimia ya watu wenye malaria imepungua kwa kiasi cha robo tatu katika miaka 10 iliyopita. Katika elimu, miaka 10 hii imeona ongezeko la watoto walio shuleni kutoka asilimia 71 mwaka 2002 hadi asilimia 86 mwaka 2012. Ila ni muhimu pia kukumbuka kwamba kuwa shuleni sio sawa na kujifunza kila kitu. Katika Tanzania bara kwa mfano, ongezeko kubwa la watoto walio shuleni haijafuatwa na ongezeko la uwezo wa watoto kusoma na kuandika. Mwisho, kama ilivyo kwa usafi na vyoo, katika uwezo wa kusoma na kuandika kuna tofauti kati ya Unguja na Pemba. Katika mikoa mitatu ya Unguja, asilimia kubwa ya wakazi wanaweza kusoma na kuandika, wakati asilimia 93 katika mjini Magharibi na asilimia 89 kwa Unguja Kusini na asilimia 80 kwa Unguja Kaskazini. Ila katika kisiwa cha Pemba wenye uwezo wa kusoma na kuandika ni takriban asilimia 70 tu.
Karibuni katika Mkiki Mkiki 2015. Tunawajia moja kwa moja kupitia Star TV na Radio Free Africa kutoka mji Mkonge hapa kisiwani Unguja, Zanzibar. Mimi ni Maria Sarungi Taha nikiwa pamoja na Aidan Eyakuze kutoka Twaweza, tukiwaletea mdahalo kati ya wagombea urais wa Zanzibar. Na mpaka sasa tumepata wawakilishi watatu au wagombea watatu kutoka ADC, ACT Wazalendo pamoja na Chauma. Tuliwaalika pia wagombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM na wa CUF, lakini hawakukubali mwaliko wetu. Sisi tunaendelea na tunachukua maswali kupitia mtandao wa kijamii wa Jamii Forums, kupitia email, kutoka pia Facebook na Twitter. Na ningependa kuanza kwa kumuuliza Bwana Hamis Lila, lakini ni kwa wagombea wote. Swali hili limetoka kwa dada Amina Zuberi. Yeye anauliza na ametuma kupitia email. Swali lake anasema, tumesikia mara kadhaa ahadi kwa Waislamu kuundiwa mahakama za kadhi. Je, ni kwa kiasi gani pendekezo hili linawezekana katika hali ya kisiasa na kidini ya sasa nchini? Na je, chama chako kimepanga kufanya nini kulishughulikia jambo hili? Bwana Lila, naomba uanze kwa kujibu swali hili.
Napenda kumjibu Bi Amina Zuberi swala lake kama lifuatavyo. Kwanza aelewe kwamba hiyo mahakama ya kadhi hapa Zanzibar ipo. Kwa hiyo mimi sina haja ya kuongeza mahakama nyingine ya kadhi kwa sababu ipo. La, kama itakuwa inataka kuboreshwa, basi nitaangalia namna gani vya kuiboresha kwa kuitafutia majaji wale ambao wamesoma dini ya Kiislamu, sababu mahakama ya kadhi inatakiwa ongozwe na mtu ambaye amesoma dini, anajua sheria za dini, anajua sheria za ndoa, sheria za mirathi na mambo mengine yanahusu Waislamu. Kwa hiyo mahakama anamjulisha kwamba ipo, nafikiri afuatilie tu, mahakama ya kadhi ipo na inafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria, ipo. La, kama inataka kuboreshwa basi tutaiboresha, lakini mahakama ya kadhi ipo.
Asante sana Bwana Hamad Rashid, swala hili la mahakama ya kadhi kwa upande wa Zanzibar, lakini pia amegusia dada Amina kwa upande wa taifa kwa ujumla, unalizungumzia vipi na chama chako kinazungumzia vipi?
Kama unaofahamu kuwa nchi zetu zote hizi zilizozunguka hapa zina mahakama kadhi. Kenya wanayo, Uganda wanayo, Tanzania bara iliwahi kuwepo, na hivi karibuni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilikuwa limeleta sheria ambayo ingewezesha mahakama ya kadhi kuanzishwa kwa upande wa Tanzania bara. Kwa bahati mbaya sheria ile haikuweza kufanywa kupitishwa na bunge na hatimaye kuwa sheria, lakini bado mchakato huo unaendelea na naamini kabisa Waislamu watakuwa wamepata haki yao ya msingi, kwa sababu kama tunavyofahamu kabisa, kuto kutekeleza sheria za Kiislamu maana yake ni kwamba umekwenda kinyume na Qur'an.
Na huu ni msingi kabisa, na wale ambao hawafahamu wafahamu. Kwa bahati nzuri mimi baba yangu alikuwa kadhi, kwa hiyo ni jambo ambalo nalifahamu sana. Uko wasiwasi na uko waka, lakini ziko studies zilizofanywa na taasisi mbalimbali, imeonekana kabisa hakuna tatizo lolote kwa kuwepo mahakama ya kadhi. Marehemu babangu mimi aliwahi kufanya kazi ya ukadhi na Jaji Lipiki, Jaji Mapigano, ambao watu walikuwa Wakristo, wao hawakuwa na tatizo lolote. Na hata Jaji Ramadhani aliwahi kuwa hapa mahakama kama jaji mkuu na amefanya na mahakama ya kadhi. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo linaweza kufikiriwa, likazungumzwa, likatafuta taratibu na tukaondoa wenzetu wasiwasi kwamba mahakama hii inaweza ikatumika vibaya. Mahakama hii kwa upande wa Waislamu ni jambo la lazima, kwa sababu limo ndani ya msaafu mwenyewe ambao ndio kitabu kitakatifu. Naamini chama changu na watu wengine tutaendelea kuelimishana, kwa sababu tatizo hapa ni la elimu. Tutaelimishana na wananchi wote ili waelewe umuhimu wa kuwepo mahakama kadhi kama ambavyo iko Kenya, iko Uganda, iko na nchi nyingine nyingi duniani.
Asante sana Bwana Mohamed Rashid, kama mgombea wa Chauma, mnazungumzia vipi chama chako nawe binafsi kuhusiana na mahakama ya kadhi?
Sisi tunasema kwa upande wa Zanzibar mahakama ya kadhi ipo, lakini muundo wetu utakuwa ni ukweli wa kadhi. Hatutochukua hakimu kwa matakwa ya kisiasa, tutampeleka kwa matakwa ya dini. Na kwa upande wa Tanzania bara nasema tena, kwa sababu ni Tanzania bara ndio yale yanakuja matatizo. Sisi tuna support kwamba hizo ni haki ya msingi ya binadamu katika nchi ya Tanzania. Tunajua dini mbili kubwa zipo, Tanzania haina dini, lakini dini mbili kubwa zipo. Kwa hiyo hizi dini mbili wao ndo wanaweza kuamua maamuzi yao wenyewe binafsi kidini na maamuzi ya kinchi. Kwa upande wetu sisi tunaunga mkono kwamba mahakama ya kadhi Tanzania lazima iwepo. Nasema mahakama ya kadhi Tanzania lazima iwepo. Tutaita Tanzania kwa kipindi hichi, lakini baadaye tukikubaliana zile serikali tatu, na maana kutakuwa na mahakama ya kazi ambayo itakuwa inafanya kazi yake Zanzibar na nyingine itakuwa inafanya kazi Tanzania bara. Kwa maana hiyo sisi Chauma tunajua kwamba kuna umuhimu wa kuwa na mahakama ya kadhi kwa sababu sheria za kidini na sheria za nchi ziko tofauti. Kwa hiyo mambo ya kadhi yako kwenye kidini na sheria za nchi zitaendelea kusimamia nchi kabisa. Asante.
Asante sana, na naomba sasa nichukue fursa hii kumkaribisha Kimangale Musa. Naomba afanye haraka afike huku Kimangale Musa aweze kuuliza swali lake. Karibu sana.
Asalamu alaykum. Mimi naitwa Kimangale Musa. Swali langu la msingi ni kwamba wanasiasa wengi wana kawaida, hasa kwa Zanzibar, wakati wa uchaguzi kuwashawishi watu wao wafanye fujo ili amani ivurugike. Sasa waheshimiwa wagombea, nyie mkipata ridhaa kwenda Ikulu, jambo hili mtalishughulikia vipi? Asante.
Asante sana. Bwana Hamad Rashid kutoka ADC, tunaomba uanze kwa kujibu hili swali.
Kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba chama chetu kinatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu jambo ambalo alisimamia sana ni amani. Lakini jingine ambalo tumejifunza katika kipindi chetu chote hichi, serikali zetu zilizopo zote mbili zimesimamia amani. ADC haiamini kabisa kama itaingia madarakani kwamba kutavunjika amani na itaweza kuendelea. Kwa hiyo tunasemaje katika ADC? Kwamba hata pale ambapo inatokea kwa bahati mbaya tumeshindwa, sisi tutapokea ushindi huo kwa mikono miwili na tunasema alhamdulillah. Na hatutotaka mtu wetu yoyote wa ADC aingie barabarani kwa sababu yoyote ile ya kushinda au ya kushindwa. Kwa vyovyote vile lazima tuchunge amani. Amani, bila ya amani hakuna maendeleo, bila ya amani hakuna ibada, bila ya amani hakuna utawala. Tunaomba kabisa kabisa chini ya ADC tutaheshimu matokeo. Tutakapodhulumiwa tutatafuta njia za kisheria za kiusalama kabisa, tukadai haki yetu. Hatutaki mtu yoyote apoteze maisha kwa sababu tu amedhulumiwa au sababu yote nyingine. Amani ndio msingi wetu. Kwa hiyo tunachoomba, tunaomba sisi wanasiasa kwanza tutumie kauli nzuri. Tunaomba wananchi vile vile waheshimu vyombo vya dola, lakini vile vile tunaviomba vyombo vya dola vijitahidi kabisa kabisa kufanya kazi zao chini ya sheria, kwa utaratibu wa kisheria, bila ya kutumia nguvu za ziada, ili amani iweze kuwepo. Tunaiomba tume ya uchaguzi itekeleze haki zake kwa mujibu wa sheria, utaratibu wa kazi zake, ili wananchi wote wapate haki na haki hiyo ionekane kabisa inapatikana.
Asante sana Bwana Mohamed Rashid kutoka Chauma, hebu tueleze kuhusiana na swala hilo mnazungumzia vipi?
Asante sana. Kwanza niwashukuru wa Tanzania, amani iliyokuwepo tumeirithi, tuna amani ya kurithi, na nakataa kusema kwamba kuna chama chochote kimeshiriki katika amani. Ni sisi wenyewe wananchi tumeweka amani. Na saha yangu kwa amani ya nchi hii, nazikumbuka nchi tatu nitazitaja sasa hivi. Naitaja Iraq, Libya na sasa Syria. Nasema kwamba amani iliyokuweko ya miaka hiyo iliyopita, pale walipo imevunjika amani, wanahitaji miaka 40 ndio wafike tena pale walipoondoka. Kwa wanasi wananchi wa Tanzania, amani iliyokuwepo tuliokuwa nayo hapa sasa hivi, tulioiweka sisi wenyewe wananchi, tukiivunja tunahitaji miaka mingine 40 tufike hapa tulipo. Na maana yake ni kwamba ikiwa huna amani, nchi haitawaliki. Na kuna sihini chonde chonde, ndugu zanguni, amani ndiyo msingi uliotuweka hapa na ndiyo msingi wa maendeleo ya nchi. Tukiivunja amani, amani yetu tunahitaji muda mrefu sana. Wenzetu wanazalisha mafuta, sisi nasema tena tungule tunashindwa kuitengeneza. Kwa maana hiyo wao wana mafuta na bado wanahitaji miaka 40 mingine. Sisi sijui tutahitaji miaka mingapi. Asante.
Shukran sana Bwana Hamis Lila, ACT Wazalendo, mnazungumzia vipi swala hili la amani?
Sisi ACT Wazalendo hatuko tayari kabisa, wala hatuambiwa wafuasi wetu kwamba wavuruge amani, na ndio maana tukaja na kauli mbiu yetu hii. Kwanza tumetanguliza uzalendo mbele, utu na uadilifu. Tunataka watu wote wazalendo wawe na utu na uadilifu. Kwa hiyo sisi vurugu kabisa, sisi hatumo kwenye vurugu. Tunaamini kwamba ACT Wazalendo tunashinda na tunaongoza nchi, lakini ikitokea kwamba tumeshindwa, basi pia tutakubali kwamba tumeshindwa. Kwa hiyo nawaomba wananchi wote, msikubali kushawishiwa, msikubali kurubuniwa. Wakivurugika hapa, tutakaoumia ni sote. Sio kama tutaumia sisi tu viongozi wa siasa, hapana, tutakaoumia ni sote. Nchi yetu sisi ni ndogo. Ukienda huku mwisho Makunduchi, ukienda huku mwisho Nungwi, utakimbilia wapi? Hatuna pa kukimbilia. Kwa hiyo takuisini wananchi, tushirikini kwenye uchaguzi, tuache jazba, tusikilize sera, tuangalie chama gani kinatufaa, tusikubali kushawishiwa. Muamue wenyewe chama gani mnakipa ridhaa yenu, basi sisi tutapokea. Kituchagua sisi tutapokea, mkiwachagua wengine, lakini uchaguzi tunaomba uwe wa haki na huru. Kwa hiyo na saa zangu naomba kwa wananchi wote tushirikini kwenye kampeni kwa salama, tushiriki kwenye uchaguzi kwa salama, tukubali matokeo yatakayotangazwa na tuyakubali, tuendeleze nchi yetu. Sote lengo letu ni kujenga nchi. Sifikiri kama kuna mtu anataka kuharibu nchi. Kwa maana hiyo mimi na saa zangu ni hizo, na sisi ACT Wazalendo hatuna kikundi chochote ambacho tumekiandaa kwa ajili ya kufanya fujo.
Asante sana. Naomba sasa nitoe nafasi kwa Bwana Kher Mohamed Simai ambaye yuko hapa. Naomba ufike mapema uweze kuuliza swali lako na tutaendelea na maswali kutoka mitandao ya kijamii. Karibu sana Bwana Kher.
Asante. Mimi naitwa Kheri Muhammad Ismail, ni mkalimani wa lugha ya alama. Swali langu ni moja tu kwa ndugu wagombea. Nini tutawafanyia watu wenye ulemavu ikiwa tutapata ridhaa ya kuongoza nchi hii? Namaanisha walemavu wa akili, viungo, viziwi na wengineo. Asante.
Asante kwa swali lako zuri. Naomba nianze na Bwana Mohamed Rashid kutoka Chauma ujibu swali hili kuhusiana na watu wenye ulemavu.
Naam, kwa sababu chama changu ni chama cha wananchi wote. Nasema walemavu wote watapata mishahara yao kwanza. Kwanza watakuwa wanapata mshahara wao kutoka serikalini. La pili, tutamsomesha mlemavu kwa mujibu wa ulemavu wake. Tutampa haki zake za msingi za toka kuzaliwa kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar tutakayokuwa tumeisimamisha. Tutampa haki yake. Anasema tena, katiba pendekezo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni katiba nzuri kwenye huduma za jamii, hasa walemavu. Walemavu imewazungumza na mimi nimeridhika sana na katiba ile kwenye walemavu.
Kwa hiyo nasema kwamba sisi tutawapa nguvu walemavu kwa mujibu wa ulemavu wake aliokuwa nao, lakini la kwanza tutatanguliza kumpa mshahara mlemavu anapokuwa yuko nyumbani katika hali yoyote, na ya pili tutampa elimu kama vile tulivyosema, elimu tutaitoa kwa mtu wa nasari hadi kufikia chuo kikuu, na yeye ana haki hiyo ya kupata ya msingi na huduma zake za kijamii za msingi tutampatia.
Asante sana Bwana Hamis Lila kutoka ACT Wazalendo, swala la watu wenye ulemavu mnalizungumzia vipi?
Sisi ACT Wazalendo tutawashughulikia walemavu kama tunavyoshughulikia wananchi wengine. Kwa wale ambao wanasoma, tutatafutia mahitaji yao ya masomo, vifaa vinavyohitajika. Pia tutaunda miundombinu mizuri katika wizara zetu. Kwa walemavu ambao hawawezi kupanda ngazi, basi kutakuwa na miundombinu rasmi ya kuweza kufika maofisini. Na kwa wale walemavu ambao hawaoni, kuna vifaa maalum tutawatafutia, fimbo zile za kusaidia pamoja na mambo mengine yote wanaohitaji walemavu. Kwa kifupi, kutakuwa na wizara maalum. Nafikiri wizara ipo ambayo inashughulika walemavu, wanashughulikiwa na wizara. Tutaiboresha wizara ambayo wanashughulikiwa walemavu. Tutaiboresha, tuangalie mahitaji yao ili tuweze kuwatekelezea mahitaji yao yote wanaohitaji. Misaada yote wanaohitaji sisi tutawapatia, na itakuwa tutawapatia misaada hiyo bure bila malipo.
Shukran sana Bwana Hamad Rashid kutoka ADC, swala hili la watu wenye ulemavu mnalizungumzia vipi?
Kwanza, walemavu mbali tu na kutambuliwa na katiba, nao vile vile wanayo mikataba mbalimbali ya kimataifa na kitaifa inahitaji kutambuliwa. Kwa bahati mbaya, baadhi ya maandiko yao mbalimbali ya Umoja wa Mataifa bado hayajatambuliwa na bunge letu, bado hayajatambuliwa pengine hata kwenye baraza. Kazi ya kwanza ni kuhakikisha mikataba yote na maandiko yote ambayo yanahusu walemavu lazima yatambuliwe ili yaheshimike. Maana kama hamna mfumo wa kisheria basi inakuwa ni tatizo katika kuyasimamia mambo yenyewe, la kwanza. Lakini la pili ni kuzitambua hizi taasisi za walemavu zinazosimamia walemavu. Ndio maana katika chama chetu hata nafasi ya kwanza ya naibu katibu mkuu ambaye bahati mbaya au bahati nzuri mwenyewe amepumzika alikuwa ni mlemavu. Kwa hiyo tunawatambua ndani ya ADC walemavu wana appointment maalum ya nafasi zote za uongozi zinazotokea. Kama hakuchaguliwa basi kuna appointment maalum za walemavu. Ni kutambua mchango wa walemavu katika taifa letu. Bila kutambua utaweza kuwaacha na huwezi kuwashindanisha na watu wengine. Lakini vile vile ni kutambua vipaji vyao. ADC inatambua vipaji vya walemavu. Kwa hivyo wale ambao wana vipaji vya aina fulani lazima tuhakikishie wanapata ajira zao kwa mujibu wa vipaji vyao walivyo navyo. Lakini wana mahitaji ya ziada, lazima ADC imesema ihakikishe kabisa katika serikali yake hayo mahitaji ya lazima yanapatikana. Kuna walemavu wasiona, kuna walemavu wa ngozi na kadhalika na kadhalika. Lazima wapate mahitaji yao ya lazima. Kwa hiyo walemavu kwa ADC wana nafasi ya kipekee, si kama raia wengine kama walivyosema wenzangu, labda nasema ADC inasema mlemavu ana jambo la ziada anahitaji. Huwezi ukajenga barabara au njia ambayo kumwekea mazingira ADC ya mlemavu kuweza kupita. Ana mazingira maalum lazima tuyatende, na hilo ADC watalifanya.
Asante sana, asanteni sana kwa majibu. Maswali yanaendelea kuja na changamoto zake. Kwa hiyo ningependa kumwalika Sharifa Hussein Said, Sharifa Hussein Said kama yupo achangamkie kuuliza swali lake. Simuoni akinyanyuka, lakini labda mimi nitauliza swali kwa niaba yake.
Na hili swali pia limekuja kupitia mtandao wa Twitter kutoka kwa Robert Mbata @Mbata Junior, ambayo wote wawili wanazungumzia swala la madawa ya kulevya Zanzibar kwamba linahatarisha maisha ya vijana wengi, na wanauliza nini mikakati ya wagombea wakipata ridhaa. Nadhani Sharifa alikuwa anauliza hiyo hiyo.
Alikuwa anauliza hiyo hiyo na swali lake hii: madawa ya kulevya ni tatizo linaloathiri vijana wa Kizanzibar. Je, mmejipangaje katika kuhakikisha kuwa hayataingia katika kisiwa cha Zanzibar? Na kama mkimkamata mwingizaji mtampa adhabu gani kwa mujibu wa sheria? Naomba hapa tuanze na Bwana Hamis Lila kujibu hili swali.
Nashukuru. Nikipenda kumjibu Bi Sharifa Hassan na Bwana Robert. ACT Wazalendo tunajua kwamba madawa ya kulevya ni tatizo. Kwanza yanaua nguvu kazi nyingi sana za taifa. Vijana wetu wengi wamekuwa Wamepoteza nguvu kazi za taifa. Sisi ACT Wazalendo tumejipanga kwa suala hili. Kwanza tunahakikisha kwamba tunapambana na wale waletaji wa haya madawa, na baadhi yao wanaeleweka. Sisi tutapambana nao na tukimpata sisi tutatunga sheria kwamba adhabu kifungo cha maisha ama kifo, kwa sababu ukimfunga miaka 10, 15 akitoka ataendelea, lakini tunamfunga maisha au ikiwezekana tunaua kabisa, lakini lazima hii tuipitishe kwenye sheria kwa sababu madawa kulevya ni yani yanawaingizia sana, wanaingizia sana pesa wanaoleta, lakini wao hawatumii, wanakuwa vijana wetu wao wanapata mapato na kufanya mambo yao mengine mengine. Kwa hiyo sisi tutapambana na hawa waletaji, na kwa kweli haya madawa hayapiti, yanapita hapo uwanja ndege, yanapita bandarini. Kwa hiyo tutaimarisha ulinzi uwanja ndege, tutaimarisha ulinzi bandarini, pamoja na kwamba yanapita sehemu za bandari za chochoroni, lakini idadi kubwa inapita uwanja ndege na bandarini. Hivyo sisi tutaimarisha ulinzi bandarini na uwanja wa ndege kupambana na hawa waletaji.
Asante, asante sana kwa jibu lako. Mheshimiwa Hamad Rashid, hili swala unalijibu vipi kuhusu madawa ya kulevya?
Tunaelewa kwa madawa kulevya ni tatizo kubwa si tu Zanzibar, lakini Tanzania na duniani kwa jumla. Kwanza lazima tushirikiane na mitandao yote ambayo inasimamia swala zima la kupambana na dawa ya kulevya. Tuko kwenye vyama vya wabunge vinasimamia. Si nafikiri ni vizuri tukapata taaluma ya namna gani dawa matatizo hayo tunaweza kukabili. Zanzibar ni sehemu ndogo sana, hakuna sababu ya madawa kulevya kuingia. Tatizo lililopo ni lile nililosema mapema, law enforcement, kwamba tunaoneana haya, tunaonea aibu, au wengine wanafaidika na utaratibu huo. Serikali ya ADC hakutakuwa na mtu aliye juu ya sheria. Anayevunja sheria anakamatwa, anahukumiwa mara moja. Kama hilo likifanyika, na hakikisha kabisa Zanzibar hakutoingia madawa. Lakini kuna vijana wetu wameathirika. Ziko taasisi zimeanzishwa kwa ajili ya kuwasaidia. Hizi taasisi ambazo zinawasaidia vijana walioathirika lazima ziendelezwe. Lakini la tatu ambalo linaongeza tatizo hili ni ajira. Kama unapanua ajira vizuri, naondoa vijana wenzetu wanaokaa ovyo ovyo ambao wanaweza kuingizwa katika biashara hizi, mimi naamini tunaweza tukapambana na tatizo la madawa ya kulevya. Kwa hivyo swala la ajira na lile nililosema mapema, kumlea mtoto katika maadili ya kiimani itasaidia sana kupambana na dawa ya kulevya. Lakini kubwa zaidi ni law enforcement. Bila law enforcement, kwamba hakuna aliye juu ya sheria, kama ni mtoto wako, kama ni jamaa yako, yeyote amekamatwa ahukumiwe kwa mujibu wa sheria za nchi zopo. Madawa ya kulevya Zanzibar yanaweza kukabiliwa sana. Alafu na kikosi chetu hichi cha KMKM ambacho kinashughulika zaidi na magonjwa ya karafuu, mimi nafikiri sasa wajikite katika kupambana na madawa ya kulevya ili ifanye kazi nyingine, na karafuu waruhusiwe watu wauze wanapotaka.
Asante sana. Mheshimiwa Mohamed Mansur Rashid, unalisemeaje hili, unalizungumziaje hili swala la madawa ya kulevya?
Mimi nipongeze muulizaji swala kwa sababu hili jini linatusumbua sana katika hasa hii Zanzibar. Na niseme kwamba nashukuru sana katika utawala huu uliopita, ndani ya miaka 3 improvement kidogo ipo. Lakini sasa hizi soba hizi sisi tutaziimarisha soba, sababu tunachangishana sisi kuwaweka watu hawa katika kutumia haya madawa. Kwa hiyo sisi tutakaposomesha ili kupata watu bora. Sijawahi kusikia hata siku moja mtu au amenyongwa au amefanywaje alioleta dawa za kulevya, wakati hawa watu tunawajua na tunaona na tunawasikia. Sasa nikupeni mfano wa sheria ya Fantastic. Mimi nilikuwa mmoja katika kuhamasisha sheria ya Malindi kwa ajili ya kuepusha haya lakini utakuta mtu anakuja anakamatwa pale, akesha ana siku mbili unamwona tayari amerudi, muuzaji kabisa. Sasa nasema serikali yangu, nasema kwamba itamata mtu ambaye analeta dawa za kulevya, kwa sababu nasema huo ni mtaji unaonekana wa watu vigogo serikalini, kwa sababu polisi wanashindwa na askari jamii. Askari jamii wanafanya kazi vizuri zaidi, lakini kwa nini polisi waende na ile tu mada ya mwanzo ya rushwa? Hii ni rushwa.
Kwa upande mwingine nisema kwamba tutakapokuwa na ridhaa ya serikali tatu, tutapokuwa na mamlaka kamili, jeshi la KMKM tutalifanya ni jeshi kamili linaweza kusimama mahakamani, sio kwa kutoa ushahidi, bali kwa kushtaki.
Asante. Asante sana kwa majibu yenu. Sasa naomba nimwalike Bwana Salum Maulid Stika. Bwana Salum Maulid Stika, na swali langu linafanana na swali ambalo lilikuwa tumelipokea kutoka mitandao ya kijamii.
Kutoka Twitter tumepokea swali kutoka Mwamba Isa @Isa Mwamba. Alikuwa anauliza kwamba kwa kila mgombea una na michezo kama chanzo cha ajira nyingi kwa vijana, hususan mkizingatia mgogoro wa muda mrefu wa TFF na ZFA. Sasa endelea Bwana Salum, kwa sababu najua swali hili litaendana pia na hili swali ambalo limeulizwa sasa hivi. Karibu.
Salum Maulid Stika ni katibu wa chama cha wasanii waigizaji Zanzibar. Swali langu kwa wagombea urais ni kwamba nchi nyingi duniani tumeona sekta hii ya sanaa inachangia pato kubwa la nchi zao kama Nigeria, Marekani na kwingineko. Nyinyi kama wagombea mkipata nafasi mmoja wenu wa kuwa rais wa Zanzibar, ataikuza vipi sanaa hususan ya uigizaji Zanzibar ili nayo ichangie pato la taifa la nchi hii?
Asante sana Bwana Salum. Naomba nianze na Bwana Hamad Rashid kujibu hili swali.
ADC inaamini kabisa kama michezo na sanaa ni industry, ni eneo ambalo linaweza likaingizia pato nchi kubwa sana, na ndio maana bali na juhudi tulizofanya nyuma huko tukapata mpaka kiwanja cha Gombani cha michezo, tukazileta hata timu za kutoka Spain ili zianzishe faculties ambazo zitaweza kukuza michezo, yani zile tunaita taasisi za kukuza vipaji vya michezo. Hiyo ni hatua moja ambayo tunakusudia kuifanya na kuiendeleza michezo, lakini sanaa yenyewe inahitaji vile vile kuwa na wataalamu wa kuweza kuikuza sanaa yenyewe. Tutatumia wataalamu wa ndani waliopo, lakini tutatafuta hata wataalamu wa nje ili kuhakikisha kabisa sanaa zetu zinaweza kuingia kwenye soko. Karibuni tumesikia Mtanzania mmoja ameingia kwenye soko nje huko, amepata fedha nyingi tu, lakini kwa sababu hatambuliwi vizuri ndani ya nchi, anaonekana kama ni mtu amejiendea mwenyewe. Tunataka kwanza watambuliwe rasmi kama ni sanaa, ni sehemu ambayo inaweza kuingiza pato la nchi. Tuwaratibu, tuzilinde kwa sheria zile kazi zao wanazozifanya. Kama kazi zile hazikulindwa, zitachukuliwa na watu wengine na watazitumia, watapata mapato mengine. Kazi ya ADC ni kuhakikisha sanaa zinalindwa kikamilifu, zinakuzwa, na tumekuta nchi nyingine ambazo zimekuza sanaa, hata watalii wanapelekwa kwenda kuangalia kwa fedha nyingi zile sanaa ambazo zipo pale pale fulani. Hapa bado watu wanaongelea ogelea, tukipita hapo darajani kidogo naziona, lakini hapana pahala maalum ambapo tutakwenda kuwakuta wasanii wanafanya shughuli zao na watalii wanakwenda kuona. ADC itafanya hivyo kuhakikisha kabisa taaluma ya sanaa na taaluma ya michezo kwa jumla inakuzwa kwa maana ya kuingiza pato, lakini vile vile kuongeza ajira kwa vijana wetu.
Asante sana Bwana Hamad Rashid. Bwana Mohamed Rashid, hili swala mtatumiaje, mtafanyaje kuinua uchumi wa Zanzibar kupitia sanaa?
Mimi nianze kwenye hiyo sanaa yenyewe iliyotajwa kwanza, alafu nitaingia kwenye michezo. Nasema sanaa ni kitu muhimu, na sisi tutawapa nguvu wasanii vikundi vyao ili wajiendeleze wao, halafu na vizazi vingine. Cha kushangaza kwamba wasanii wa sasa tunafuata mkondo wa siasa, na utakuta tunaweza tukaunda Zanzibar Star, lakini matokeo yake ukaikuta iko Dar es Salaam sasa imekaa. Kwa hiyo sisi tutaboresha, tutawaambia kama ni market, tutakutafutieni market hapa hapa. Hiyo ni upande wa sanaa. Upande wa michezo, niende kwenye mpira wa miguu. Mimi ni kiongozi wa mpira wa miguu. Hapa Zanzibar tuna timu 680. Hicho ni kiwanda tosha cha kuzalisha ajira 680, na kila timu ina wachezaji 30. Wanahesabu, fanyeni hesabu. Sisi tutaboresha hizi kwa sababu waanzilishi wa hizi timu ni maskini walikoko chini, hawana msaada. Kwa bajeti yetu ya serikali tutaifanya sio vichwa vya wenda wazimu. Tutahakikisha kwamba kila klabu inapata ruzuku Ya kuweza kuhimili vishindo vya usajili mwaka hadi mwaka. Na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar, timu ya taifa ya Zanzibar tutaitengea milioni 700 kwa kila mwaka kwa ajili ya timu yetu ya taifa ili kupata kulitangaza taifa letu nje na kuzalisha mazalisho bora. Mchezaji sasa jamani, amemshinda msomi, ananunuliwa mchezaji hapa Tanzania sasa milioni 100, Simba na Yanga. Je, nikwambieni Wazanzibar, wachezaji wangapi wametoka Zanzibar wamekwenda sasa Tanzania bara, wanaopewa mishahara milioni 1,300,000, wakichukuliwa kiingilio milioni 20, milioni 30. Kwa hiyo nasema hichi ni kiwanda bora cha ajira ya Wazanzibari.
Asante sana, asante sana. Naomba nimpe nafasi Bwana Hamis Lila kujibu hili swali kuhusu kukuza uchumi kupitia sekta ya sanaa.
Sisi ACT Wazalendo tutakuza sekta ya sanaa kwa kuiboresha kwanza wizara yetu ya inayoshika na habari ya michezo. Lakini tunapenda kuambia wananchi kwamba sio sanaa ile ambayo inakiuka mila na desturi za Zanzibari. Lazima kwenye sanaa zetu tuangalie na mila zetu, sio tunaiga mila za kimagharibi halafu tunaleta hapa, tutakuwa tunapotosha. Kwa hiyo tukifanya sanaa tufanye zile sanaa ambazo zinalingana na mila na desturi zetu. Tutahakikisha kwamba sanaa zinakuwa, ikiwezekana tunaweka vyuo vya sanaa ili kukuza hizo sanaa. Na kwa upande wa michezo mingine vile vile tutashiriki vizuri kukuza michezo football, netball, riadha pamoja na michezo yote. Tutaiboresha ili michezo iwe irudi kama zamani. Zamani nasikia Zanzibar kulikuwa na michezo mizuri tu, tulikuwa tunafanya vizuri. Kwa maana hiyo sanaa pamoja na michezo yote tutaisimamia ili tuweze kuiendeleza, kwani sanaa ikifanyika vizuri pato la taifa pia litaongezeka. Pia tutalinda haki za wasanii. Sio leo unatoa sanaa yako, kesho unaikuta mitaani wewe mwenyewe mtu akipata mwingine mjanja mjanja anatoa makopi ya CD chungu nzima anajiuzia tu. Kwa hiyo tutalinda haki zenu wasanii ili muweze kufaidika na sanaa zenu mnazotumia nguvu nyingi kwa kufanya hizo sanaa. Kwa hiyo upande wa sanaa hizo za michezo ya kuigiza tutaisimamia vizuri, lakini naomba tu tufanye michezo ambayo inalingana na mila na desturi zetu za hapa visiwani na Tanzania kwa jumla.
Asante sana. Sasa tunarudi kwenye uchumi na nataka nimkaribishe Dr. Mohamed Ali, daktari aliyeulize swali lake kuhusu hii sekta. Lakini wakati nakuja, kuna swali ambalo tumelipokea kutoka kwenye mitandao ya kijamii ambalo linaendana na hilo swali niliulize, ni mtazamo wa vyama vya siasa juu ya mafuta na gesi ya Zanzibar. Dr. Mohamed Ali, uliza swali lako pia.
Asante sana. Asalamu alaykum. Naitwa Mohamed Ali Musa, ni daktari kwenye hospitali inaitwa Global Hospital Zanzibar. Tunaambiwa kwamba kuna upatikanaji wa nishati ya mafuta na gesi asilia Zanzibar. Je, utapopata ridhaa ya kuchaguliwa kwa rais wa Zanzibar unasimamia vipi swala hili? Asante sana.
Hapo naomba tuanze na Bwana Mohamed Rashid, swala la gesi. Ukiwa rais utalisimamiaje hili swala la gesi na mafuta?
Asante sana. Narudi tena pale kwamba tutakuwa na serikali ya Zanzibar yenye maamuzi yake, mamlaka yake. Tutaweza kuharakisha ndani ya miaka 2 kuchimba mafuta. Lakini kama tutaendelea na katiba iliyokuwepo na katiba pendekezo, tayari katiba Imependekezwa inasema ardhi na kilichomo katika ardhi ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kama utakuwa ni rais wa Zanzibar, utakuwa huna mamlaka ya kuchimba mafuta. Lakini tutakapokuwa tumesimamisha na hali hii ya uchimbaji wa mafuta, na nategemea kwamba uchumi wetu utakuwa haraka zaidi. Cha kufikiria ni kwamba tutakapokuwa tumekubali kuchimba mafuta, wachimbaji watakaoweza kutuchimbia mafuta wanaweza kutupa pesa in advance, tukaendesha nchi yetu na wao wakaendelea na prosesi zao. Utafiti umefanywa na utafiti upo, na bado tunaendelea kwamba tuna eneo la Chwaka Bay. Chwaka Bay mpaka kupita Matemwe, eneo hili lilifanywa utafiti mwaka 1956 kwamba ni eneo ambalo linatoa gesi. Tutakapoingia sisi katika nchi yetu, tutakapotawala nchi, insha Allah Mwenyezi Mungu atatujalia tutakachaguliwa, tutachimba mafuta yale yaliyokuweko Ras Mtambwe na kwengine, na tutaanza utafiti wa mafuta yanayotoka katika rasi ya Chwaka Bay gesi. Mkiona ule mwamba unavuma mweupe ule, ile ni dalili ya kwamba gesi ipo katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi tunaomba mtuchague ili tuharakishe maendeleo ya nchi yetu kwa rasilimali yetu wa Zanzibar.
Asante sana Mheshimiwa Rashid. Naomba nimpe Bwana Hamis Dila hili swala la gesi mnaliona vipi, mtalishughulikiaje?
Sisi ACT Wazalendo kwanza kabisa hatujakuwa na hakika kwamba mafuta na gesi hapa Zanzibar hapo. Hivyo tukiingia kwenye madaraka, kuchaguliwa kwa kuongoza nchi hii, basi tutafanya utafiti kwanza, na kama tukigundua yapo, basi tutachimba mafuta na gesi ili kuweza kuongeza kipato cha serikali.
Asante, ndio jibu lako hilo, mtatafuta kwanza. Asante sana Bwana Ahmad Rashid, labda leo utayatafuta kwanza.
Asante.
Karibu jibu swali.
Kwanza nishukuru tu, karibuni ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lipitisha sheria kutenganisha mafuta. Kwa sasa Zanzibar ina uwezo wa kuchimba mafuta yake, ili mradi Baraza la Wawakilishi hatimaye lipitishe sheria kama zile ambazo zimepitishwa kule bara. Kwa kuna sheria ya uwezo kuchimba gesi na mafuta Zanzibar, lakini vile vile kuna sheria ya namna ya kumiliki mapato yenyewe na kuna sheria ya kuweza kumiliki rasilimali zenyewe. Mimi naamini sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kupitia Baraza la Wawakilishi inayo mamlaka hayo. Pili, ni washukuru wamekwenda kuzungumza na kampuni ya Shell kutoka Uholanzi na wamefikia hatua nyingi kubwa ya kuchimba mafuta, kutafuta mafuta. Naamini ADC itakapoingia madarakani itaendeleza hizo hatua ambazo zimefanyika hivi sasa. Lakini kama tunavyofahamu, biashara hii mara nyingi sana inaweza ikakuleteni matatizo. Mkaacha mambo yenu ya asili mnayofanya, mkaingia kwenye biashara kama hii ambayo ni ya kutafuta na inachukua muda mrefu wakati mwingine. Wanaita wenyewe Dutch disease. Kwanza tunahimiza Wazanzibari wahakikishe zile sekta wanazoziendeleza za uvuvi na kilimo wasiziache. Sambamba na hatua hiyo, hatua ya mafuta na gesi iendelee kutafutwa. Wakati wanatafuta, basi ziko fedha zinapatikana kwa kulipia ile leseni. Fedha zile kwa mujibu wa sheria hata tulipitisha juzi katika bunge, inasema kwamba fedha zile zitengwe maalum, zisiingizwe katika bajeti ya serikali, ili kizazi na kizazi kinakuja mbele ya safari kikute kuna mapato yanayotokana na mafuta na gesi, kwa sababu ni rasilimali ambayo inamalizika. ADC itahakikisha kabisa inaeleza mikataba iliyopo, sheria zilizopo zinapitishwa na usimamizi wa gesi na mafuta. Na ili watu wafaidike, lazima wapate taaluma kutosha juu ya sekta hii. Ni sekta ambayo inahitaji teknolojia ya hali ya juu na elimu ya hali ya juu. ADC itasimamia hilo.
Asante sana, asanteni sana kwa majibu yenu. Sasa naomba nimkaribishe Bwana Rashid Yusuf Mchenga. Rashid Yusuf Mchenga, karibu uulize swali lako.
Kulikuwa na swali ambayo kidogo inaendana na swali ambalo tutapata kuisikia, ambapo kutoka Jamii Forums swali ni kwa nini PAYE ya Zanzibar ni asilimia kubwa kidogo ukilinganisha na ya bara. Karibu sana kwa swali lako Bwana Rashid Yusuf Mchenga.
Sawa sawa. Mtakapopata ridhaa ya kwamba kuongoza nchi, vipi mtafikia masuala mazima ya uchumi wa kati na kuondosha kaya maskini? Kama tunavyojua sasa hivi Zanzibar kuna kaya maskini, na vile vile tunataka kwenda katika uchumi wa kati tunapofika mwaka 2025 kwa kule bara hapa 2020 2020.
Mtafanya mipango gani ili tuweze kufikia haraka swala zima la uchumi wa kati na kuondosha kaya maskini kwa mujibu wa taratibu?
Asante sana Bwana Hamis Lila, una miaka 5 tu ukiwa rais kupunguza kaya au kuondosha kaya maskini, utafanyaje? Naomba ujibu swali Bwana Mchenga.
Asante sana Bwana Rashid Yusuf Mchenga kwa swala lako zuri. Sisi kama tulivyoeleza mipango yetu ya kupunguza umaskini ni kwanza kabisa ni kuwashirikisha wananchi wote katika kufanya kazi, kwa sababu lazima kuondosha umaskini na wananchi wenyewe wako tayari kufanya kazi. Huwezi kuondosha umaskini kama wananchi wenyewe hawataki kufanya kazi. Sisi tutawekea miundombinu mizuri ili waweze kujiajiri na kufanya kazi. Tutatafuta vifaa vya kilimo ili tuwaletee au tuwalimie, alafu wao waendeleze mbolea, tutaleta mbolea, pembejeo, mbegu za kupanda kama mpunga nini, tutatoa bure sisi, tutatafutia zana nyingine za uvuvi, mashua, meli ndogo ndogo, meli kubwa kubwa, ili washiriki katika kujitafutia wenyewe maisha. Lakini wananchi wenyewe wanatakiwa na wao wawe tayari kufanya kazi. Umaskini hauwezi kuondoka bila ya kufanya kazi. Sisi serikali tutatafuta nyenzo, tutaboreshea vitendea kazi na wao wawe tayari kufanya kazi ili kuondoa umaskini.
Asante sana Bwana Hamis Lila. Bwana Hamad Rashid, una miaka 5 tu, utatokomezaje umaskini, kuondoa kaya maskini?
Kaya maskini sehemu kubwa sana ziko kwenye kilimo kama nilivyotangulia kusema, kwa mujibu wa takwimu za serikali, na ndio wanaishi katika kipato cha chini sana, lakini kwa sababu wanachozalisha wanazalisha kitu kidogo kutokana na ardhi wanaoitumia. Kwa hivyo la kwanza ni kuwawezesha kuzalisha vizuri, na tusema kwenye ADC ile msimu wa kwanza kabisa tuwapatie trekta bure, tuwapatie mbolea bure, tuwapatie madawa bure, tuwapatie utaalamu bure, tuhakikishe masoko yao kwa mazuri. Hao watakuwa wameondokana na kiwango kikubwa cha maskini, kwa sababu badala ya kuzalisha pishi 5 10 watakuwa wamezalisha kwa kiwango cha chini kabisa angalau kilo 200 300 za mpunga. Kuna hekta 20,000 hapa Zanzibar hazitumiki. Kuna hekta 7,500 wamepewa pale Bagamoyo hazitumiki. Tunaamini hizo zikitumika vizuri zinaweza kwa kiwango kikubwa kupunguza kaya maskini. La pili ni kuhakikisha tuna viwanda vya kutosha vya kuweza kuzalisha mali ili tupunguze tatizo la ajira. Lakini la tatu ni mshahara. Mshahara unaotolewa sasa hivi hapa Zanzibar na hata bara bado unategemea sikukuu za May Day na kadhalika. ADC inasema tutamlipa mtu kwa working hour, kwa mujibu wa saa yake anayofanya kazi, na mshahara wake utapanda kutokana na mambo matatu: taaluma yake, kazi anayoifanya, mfumuko wa bei. Huo ndio utadetermine mshahara wake unavyopanda kama wenzetu wengine wanaofanya, lakini utafanya kazi kwa saa. Hicho kitaongeza kipato chako cha uhakika na sio tukungoja radio mshahara wako utangazwe. Mimi nafikiri hiyo ni motisha ya kumsaidia mfanyakazi aweze kufanya kazi vizuri, na huu umaskini utaweza kupungua kama kuna na elimu iliyotolewa kutosha ya watu kuweza kuzalisha mali katika sekta nyingine, hasa za uvuvi na kadhalika.
Asante sana Bwana Hamad Rashid. Mheshimiwa Mohamed Rashid, Chauma ina miaka 5 tu kutokomeza umaskini Zanzibar, mtafanyaje?
Mimi awali nimesema kwamba tuna jeshi linaloitwa jeshi la uchumi na litatumika kwa ajili ya kujenga uchumi. Kwa hiyo kama tukitumia vizuri, na hakikisha kwamba tunaweza tukapata viwanda, kilimo, mifugo, kila kitu ndani yake, na baadaye hatimaye ajira. Lakini huyu mfanyakazi wa serikali naye ni maskini. Kwa takwimu iliyokuwepo, mfanyakazi wa kima cha chini analipwa $80, na akipewa ahadi ya mshahara wake kupanda inachukua miezi 6. Hii gap hapa anakuwa ni hewa tu. Sisi tutakachokifanya kumwondoshia kwanza huyu maskini, huyu mfanyakazi maskini wa kima cha chini, tutakuwa tunamlipa $300. Naweza mkaniuliza kwa nini umesema dola? Kwa sababu sasa hivi dola ya Marekani imekuwa imeangusha pesa ya Tanzania kima kikubwa. Asilimia kubwa pesa yetu haina thamani. Kwa hiyo sisi tutapofanya muundo wetu ni kwamba utakuwa tunakulipa $300 equivalent na pesa ya Tanzania, ili kuonekana kwamba kila inapoteremka pesa ya Tanzania mshahara wako unaongezeka taratibu. Na pale tunapotangaza kwenye Mei Mosi mishahara, inachukua muda kumpa mshahara wake. Matokeo yake inatokea kwamba watu kipindi kile wanabagan, wanasema ulikuwa mshahara lakini bado haujaingia. Sisi tukiingia madarakani inshallah, Tukisema tunapandisha mshahara tutakuwa tumejitayarisha. Kwa hiyo hilo ni moja ambalo mfanyakazi atafanya kazi kweli na atatoa huduma kwa jamii, atatoa huduma kwa kila mwananchi na ataweza kufanya kazi yake bora na umaskini utamwondokea.
Shukran sana. Kutokana na ufinyu wa muda na kutokana na kwamba muda wetu unaisha, sasa tunaingia kwenye sehemu ya mwisho ambapo tutauliza swali la mwisho kwa wagombea wetu ambao tuko nao hapa, na hili swali pia nitakuwa ni hitimisho. Kwa hiyo tutatoa fursa sio tu kujibu hili swali, lakini kama watakuwa na lolote la kuongezea ambalo wanataka kuambia wananchi wa Zanzibar, basi hii ndio fursa yenyewe. Kutokana na kwamba kuna umuhimu huu wa kuhitimisha, basi tunawapa dakika tatu tatu kwa ajili ya kumaliza au kuhitimisha kupitia swali hili la mwisho. Na swali limetoka kutoka Jamii Forums ambayo inauliza kuwa je, ukipata ridhaa wewe na chama chako mtakubali kuwa sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa? Na kwa kuongezea, kama mtapata ridhaa na kuunda serikali hiki, basi ni nini kitawazuia kutekeleza yale mnayoahidi leo? Kwa hiyo swali linahusu serikali ya umoja wa kitaifa. Naomba kuchukua fursa hii kuanza na Bwana Hamad Rashid Mohamed kutoka ADC. Karibu sana.
Asante sana. Kama nilivyotangulia kusema, maamuzi ya ADC yanategemea maamuzi ya wananchi. Wananchi wa Zanzibar kwa asilimia zaidi ya 60 waliamua chama chochote kinachoshinda basi kitakuwa lazimika kushirikiana na chama kinachoshindwa. Hadi hapo Wazanzibari kwa kupitia kura ya maoni watakapobadilisha msimamo wao, ndivyo ADC itabadilisha utaratibu wa kuongoza nchi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili niseme tu kwamba kwa upande wa ADC wenyewe tungefurahi sana chama kinachoshinda kiwe na hiari kwa chama kitachoweza kushirikiana, kwa sababu mnaweza mkashirikiana na chama ambacho sera zenu haziendi pamoja, kwa sababu tu katiba imesema lazima ushirikiane na chama cha pili yake. Sheria zenu na taratibu zenu zinatofautiana, lakini kuna chama kingine sheria zenu zinakubaliana. Labda tumeona mfano mzuri wa Uingereza, Conservative na Liberal wameshirikiana, wakaachana na Labour wakakataa kushirikiana nao. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni jambo jema Wazanzibari wafikirie, tutakapobadilisha hilo jambo, sio kwamba tunafunga kabisa kabisa vyama vile kushirikiana, lakini tutoe uhuru kwa chama kilichoshinda kuchagua chama ambacho wanaweza kushirikiana ili kutekeleza sera ambazo watazikubaliana. Hilo la kwanza. Lakini la pili, lazima mkae hizi sera mziangalie. Sera zetu ni hizi na za kwetu ni hizi. Zipi zinaoana, zipi zinashabiana, mambo gani ya kuboresha ili mtoke na sera moja. Isiwe kama hivi sasa tunasikia kiongozi anafika juu ya jukwaa anasema tunatekeleza sera za CCM, ilani ya CCM, wakati kuna serikali ya umoja wa kitaifa. Mimi nafikiri hapa kuna kasoro kubwa sana. Kuwauliza wenzetu wengine, katiba sera yenu iko wapi? Miaka 5 iliyopita mmefanya nini? Hawana maelezo kwa sababu walikuwa wakitekeleza ilani na sera za CCM. Mimi nafikiri hilo sio jambo sahihi. Tunahitaji kukaa pamoja kutengeza ilani ambayo itakuwa ni ya serikali ya umoja wa kitaifa. Hiyo ndo azma ya ADC inapokea madarakani. Chama chochote tutakachoshirikiana nacho, tutakaa kitako, tutengeze dokumenti moja, tuipeleke kwa wananchi. Hii ndio ilani yetu ambayo mtatuhukumu sisi wawili pamoja. Hayo ndio mambo ambayo tutafanya. Niwaombe tu Wazanzibari, tunaingia katika uchaguzi, tujitumishe amani, na chama ambacho kitakuleteni mawazo mapya, fikra mpya ni chama cha ADC. Naomba mwachague wabunge wao, mwachague wawakilishi wao, mwachague madiwani na mnichague mimi kuwa rais wa Zanzibar ili niongoze katika kipindi cha miaka 5 hii, na muone Zanzibar inaingia katika awamu mpya ya kiuchumi na fikra mpya za kielimu, na hasa katika kusimamia maadili yetu ya taifa.
Asante sana Bwana Mohamed Rashid kwa upande wa Chauma kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa na pia kama kuhitimisha.
Sisi upande wa chama cha Umma tunasema sera yetu ni maamuzi ya wananchi. Wananchi sasa hivi wanataka serikali ya umoja wa kitaifa wa kweli. Serikali iliyokuwepo ya vyama viwili, hiyo hatuiti kama ni serikali ya umoja wa kitaifa. Wakati walipochukua kura ya maoni waliona vyama viwili vikubwa tu, lakini kumbe vyama vyote vinahitaji kushiriki katika ujenzi wa taifa lao. Sisi tutakapoingia madarakani tutaunda serikali ya ukweli kabisa, ya kitaifa kabisa, ya watu watakaotoka katika vyama vyote.
Taasisi zote. Sio kama wewe una ujuzi wa kuongoza nchi alafu tukakuondosha kwa sababu uko kwenye chama. Wa taasisi zote, wa rika zote, wa dini zote, wa kabila zote, ili tupate serikali ya ukweli ya kitaifa na wananchi wake watumikiwe kikweli kweli. Sera za vyama tarehe 26 sisi tutazipiga mstari. Tutafanya sera ya wananchi Wazanzibari walalahoi wanahitaji nini. Hiyo ndo sera ya Chama cha Ukombozi wa Umma. Sasa hivi kuna mgawanyiko katika serikali hii iliyoundwa. Kuna serikali inaonekana kwamba kuna baadhi ya mawizara yanapata huduma kwa sababu waziri wake kutoka chama fulani, na baadhi ya wizara hazina huduma kwa sababu ya mtu katoka chama fulani. Sisi tutapiga mstari tarehe 26 mtakapotuchagua. Na kuombeni mtuchague, mnichague mimi kwa rais na mchague madiwani wangu, wawakilishi na wabunge, ili tukuleteni taifa lilokuwa bora, Zanzibar bora, Zanzibar ya kileo. Nasema hakuna chama kingine chochote kinaweza kutoa hili isipokuwa kila mtu anafata ilani ya chama chake. Sisi tunasema ilani ya wananchi, mnataka nini? Tuko tayari kufanya kazi na nyinyi, na nyinyi tunaomba mtupokee na kuhakikishieni kwamba haya ninayoyasema hapa yanatekelezeka, kwa sababu tutakuwa tuko kitu kimoja, wamoja, na amani ile niliyoitangaza mapema kabla yenu kuilinda na kuishughulikia. Asanteni, na waomba tume ya uchaguzi ifanye uchaguzi transparency, isimfiche mtu, na sote tutaweza kukubali matokeo iwapo daftari litaonyesha kila kitu wazi. Asanteni na kutakieni uchaguzi mwema wananchi wa Zanzibar, Tanzania, na naomba amani Tanzania, Mwenyezi Mungu idumishe. Asante.
Asante sana Bwana Hamis Lila kwa upande wa ACT Wazalendo kuhusiana na serikali ya umoja wa kitaifa na ujumbe wowote wa kuhitimisha kwa wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Karibu.
Sisi ACT Wazalendo tukishinda tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa na tutaunda serikali hiyo kwa mujibu wa katiba, lakini baada ya kuunda itabidi tukae kubadilisha hii katiba, kwa sababu kama serikali iliyoko sasa hivi na inashiriki vyama vingi, lakini kwa mujibu wa katiba ndio imekuwa lazima iwe hivyo. Sisi tutapendekeza tubadilishe katiba ili tuunde serikali ya umoja wa kitaifa itakayoshirikisha vyama vyote pamoja na taasisi nyingine zikiwemo za kidini na wananchi kwa jumla, tutakaona ni waadilifu, kwa sababu sisi sera zetu ni uadilifu, uzalendo. Na kwa hiyo tutaomba tubadilishe katiba hii, tuweke katiba ya kushirikisha vyama vingi vya siasa pamoja na taasisi nyingine ili kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Na pia naomba wananchi mtuchague ACT Wazalendo, ni chama ambacho kimekuja mabadiliko. Sera zetu ni uzalendo, utu na uadilifu. Mnichague mimi kuwa rais wa Zanzibar, uwezo nao. Nichagulie wabunge wangu wa ACT Wazalendo, wawakilishi, madiwani, ili tushirikiane. Pia namwombea mgombea wangu wa Jamhuri ya Muungano Mama Anna, umchague kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano kupitia ACT Wazalendo, ili tuweze kushirikiana. Zanzibar tuongeze sisi ACT Wazalendo na serikali ya Jamhuri iongozwe na ACT Wazalendo, ndipo tutakapoweza kufanya mambo yakawa mazuri zaidi. Pili, naomba serikali itakapoingia kwenye madaraka tayarishe sera ya taifa. Badala ya kufuata chama, ilani ya chama, kuwe na sera maalum ya taifa, kwa sababu chama leo nimeshinda mimi, kesho atashinda mwenzangu. Kwa hiyo kila atakayeshinda atakuwa anaeleza ile sera yake ya chama chake. Lakini tukiwa na sera ya taifa, nikishinda mimi nafuata sera ya taifa, akishinda mwingine sera ile ya taifa. Hii nahisi ndio itakuwa siasa nzuri na itakuwa ni nzuri. Naomba wananchi tuingie kwenye uchaguzi. Naamini uchaguzi utakuwa wa haki na huru. Tukubali matokeo, tushirikiane katika kuivusha nchi yetu hii. Nchi ni yetu sote, tusikubali kufanya vurugu. Naomba tushirikiane, tuende kwenye uchaguzi tukiwa salama, tumalize uchaguzi tukiwa salama, tujenge taifa letu. Asanteni sana.
Shukran sana, naomba tuwapigie makofi sana. Tunawashukuru sana. Naomba nichukue Wakuu wa vyama vyote ambavyo vimeshiriki leo hii pamoja na Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na CUF na UKAWA kwa ujumla, na tunasikitika kwamba wagombea wao leo hii hatukuwa nao, lakini tunaamini kwamba kwa siku za mbele tutaendelea kuwa pamoja, ambapo tutaendelea na midahalo ya wagombea na pia tutakuwa na midahalo kuhusiana na sera na ilani ya vyama. Basi naomba tena niseme kwamba nawashukuru sana wagombea waliojitokeza, wameitikia wito na kiu kubwa sana ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Kama mlivyoweza kuona, maswali ni mengi na bado tunaendelea kuulizwa kwamba je, lini tena tunaweza kupata fursa hii? Huko Twitter kuna hashtag inaitwa tunataka mdahalo. Basi hata hapo unaweza ukachangia kwamba unataka mdahalo upi na wagombea wepi. Kuendelea na hapo, ningependa kutoa shukrani za kipekee kabisa kwa Aidan Eyakuze kutoka Twaweza na kutoka shirika lisilo la kiserikali la Twaweza ambao wanajikita zaidi kwenye masuala ya utafiti na pia wanatoa data mbalimbali kuhusiana na jamii yetu ya Tanzania. Pia naomba niwashukuru sana wahudhuriaji wa mdahalo huu. Naomba tena tujipigie makofi kwa ushiriki mzuri, mtulivu, usio na kifani, kutokana na kwamba tumepata maswali mazuri na bila kupendelea. Naweza nikasema kwamba tokea tumeanza mdahalo, maswali mazuri kabisa yametoka kutoka mdahalo huu. Asanteni sana kwa ushiriki wenu. Basi nituchukue fursa hii kuwashukuru sana Star TV na Radio Free Africa kwa ajili ya kazi nzuri ya kuturusha moja kwa moja, na kama nilivyokuwa naendelea kupata hapo ujumbe ni kwamba tunaonekana nchi nzima na maswali bado yanazidi kuja, tutaendelea kuwa pamoja. Jamii Forums ni mtandao wa kijamii ambao ni wa hapa hapa nchini Tanzania na pia inatupatia fursa kuona mdahalo huu kupitia mtandao wa kijamii, yani live streaming, na pia mnaweza mkachangia hapo Jamii Forums kwa njia mbalimbali. Na pia kabisa mwisho, ningependa kuwashukuru wale wote waliotusaidia kufanikisha swala hili, taasisi mbalimbali hapa Zanzibar ambao wameshiriki kikamilifu na wametuuliza maswali mazuri, wanafunzi vyuo mbalimbali na kadhalika. Basi naomba nisi